Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course tunasogezeana vitu ambavyo of course vinaanza kuchukua hatamu kwelikweli katika mitandao ya kijamii, na leo tuko na moja kati ya issue ambayo imeweza kuibuka muda huu huu, na hii ikimuhusu superstar huyu ambaye si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course amekuwa akipigwa vita sana sana na idadi kubwa ya watu, japokuwa katika upande wa muziki bwana tumeweza kuona mafanikio yake makubwa ambayo ameweza kuyafanya, na mwaka 2024 aliweza ku end up kwa kuweza kuachia album yake ambayo inaitwa Peace and Money, ambayo of course ni moja kati ya album kubwa na imefanya vizuri sana katika nchi tofauti tofauti, na imempa ukubwa mkubwa sana kutokana na kwamba kafanya collab ambazo ni za ki-international, lakini pia ameweza kuhakikisha kwamba mziki wake una penetrate katika namna tofauti tofauti. So kuna changamoto kubwa ambayo amekuwa akiipitia kwa asilimia kubwa sana, na hii ikiwepo katika masuala ya kimahusiano yake na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye huyu for the couple years wameonekana wakiwa wako katika mahusiano naye, na Diamond Platnumz amekuwa kikili kabisa wazi kwamba yuko kwenye mahusiano na Zuchu, na hii imekuwa ikionekana dhahiri shairi kutokana na vitu na vitendo ambavyo amekuwa akivifanya. Sasa leo kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na hili of course limeweza kumkasirisha sana Zuchu kiasi cha kwamba ameweza kufunguka mazito kweli kweli, na hii ni kutokana na kwamba kuna vita kubwa ambayo anapigana na wanafamilia wa Wasafi ambao hawa bwana wamekuwa wakilipinga penzi lake Zuchu na Diamond Platnumz. Kama akiona Zuchu hivi hasatisfy kuwa na mtu kama Diamond Platnumz, yani mtu kama Diamond Platnumz ilibidi awe na mwanamke ambaye of course ana status kubwa, ambaye of course ni mtu ambaye ana fedha nyingi, lakini pia ni mtu ambaye of course fame yake amemzidi Diamond Platnumz. So kwa kuwa Zuchu bwana bado hajamzidi fame Diamond Platnumz, hajamzidi kipato Diamond Platnumz, kuna vitu vingi sana ambavyo hajamzidi Diamond Platnumz, basi wanaona kama ni mtu fulani ambaye hajasatisfy. Mbaya zaidi ni kwamba yeye ndo ametolewa na Diamond Platnumz na kufanya kuwa mkubwa kwa kiasi kikubwa sana. So hiyo imekuwa ikitengeneza mazingira ya vita kubwa na mvutano mkubwa sana katika familia ya WCB. So kuna moja kati ya watu ambao of course wamekuwa wakizungumzia sana ama superstar tofauti tofauti, na amekuwa akifanya kazi pia ya WCB ambaye si mwingine bali ni Juma Lokole. Ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na Zuchu, ya kwamba Zuchu bwana amekuwa akijibembeleza sana kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana, ili mradi tu apate nafasi hiyo ya kuweza kuwa ni moja kati ya part ya familia hiyo, haswa kwa kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. So hii ni kauli ambayo of course imeweza kumuumiza sana Zuchu kiasi cha kwamba ameweza kukasirishwa na kuweza kufunguka hadharani kauli hii kwa kiasi kikubwa sana, kuonesha namna gani ambavyo ameweza kuvurugwa na kitu ambacho ameweza kukizungumza Juma Lokole. So kitu ambacho ameweza kukizungumza Zuchu bwana ni kumvaa Juma Lokole na Wasafi nzima ya kwamba na kuwadai kwamba sina shida ya kuolewa na Diamond Platnumz, mtafutieni mke mwingine kama ambavyo mnaona yeye labda hastahili kwa namna moja nyingine kuweza kuwa ni mke wa Diamond Platnumz. So kauli kama hii ambayo ameweza kuitoa imeonekana dhahiri shahiri kwamba ni kauli ambayo ina hasira ndani yake, na ameweza kuchukizwa na kutokana na kwamba zile ataka ambazo zinakuwa zinafanywa na wanafamilia wa Wasafi ambao wengi wamekuwa hawataki kuweza kumuona Zuchu bwana yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. So hichi ni kitu ambacho of course kimeweza kuibuka right now na kimeweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo Zuchu bwana anapitia changamoto kubwa sana haswa kwenye mahusiano yake ya kimapenzi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.